Shukurani vile umenijenga na mambo fulani, baraka tele umenijazia sahani. Thank you Lord for my family. Thank you for beautiful fans. I pray they will never see calamity. No, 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 yeah. I'm so thankful, thankful, yeah. I'm so grateful, grateful. I'm so thankful, thankful, yeah.
Saje.
Fresh tu yani kama kawaida. Blessings tu yani, kama sahii nimetangaza tuko na label Arrow Bwoy Entertainment inaenda kusaidia wasanii. Yani hakuna kitu poa inanifurahisha kama kusaidia mtu. Nimefika hapa hivi nimesaidiwa. Kaka Empire ime come through kwa life yangu, ika change. Fast Cash ika come through life yangu ika change. So yani na feel pia mimi mwaka tushikane na marafiki kadhaa ni tu tusaidie life ya mtu mmoja wawili. Yani itanibamba sana.
Ona, asante kwa hizo habari. Si habari mbaya hizo, lakini nakuuliza, kati ya ngoma zako zote ama video zako zote, video vixen wa ngoma gani alikuwa mnoma, alikuwa anaweza
Yeah. Yeah. Yeah.
Ameweza.
kuweza?
Samaini mboga hii.
Clemo like.
Direction mnaenda sijapenda hapa,
Hapa.
Asa basi.
nitaandamana hapo. Yani
Taja ngoma zetu tuende zetu.
no, kila vixen ame come through, lakini vixen mwenye alikuwa different ni I think ule anaitwa nani?
Tuambie tu ngoma yako, ile ngoma.
Digi Digi, ule alikuwa kwa Digi Digi.
Anaitwa nani?
Future Loved, alikuwa anaitwa Future Loved.
Ni yule ulikuwa unaonyesha Clemo?
Ile mwenye
Ni hiyo, ni huyo.
Ule kipara yani juu alikuja time yenye vixen wengi walikuwa wanatumiwa wanaweka wig nini, yeye akakuja tu na upara yani.
si huyo. Ndio huyo.
Ni yule ulikuwa unaniambia mambo yake Clemo, mambo Clemo.
Ndio huyo, ndio. Ndio huyo.
Mambo gani tena?
Clemo alishanipatia story yote. Tuendelee.
Ndio huyo.
Mbona una panic? Sasa hivi ameshakuwa. Haya, tuendelee.
Ushaikataa ku have sex juu kulikuwa hakuna kinga?
Ushawahi.
Yeah.
Haya.
Yes, of course.
Haya.
Kama moyo ungefikiria sana.
Namba ya tatu. Namba tatu.
Yes.
Arrow Bwoy.
Yeah.
Kitu ushawahi soma kwenye, kitu gani ushawahi soma kwenye blogs eh? Kukuhusu wewe ukacheka sana because you knew it was false.
Kuna historia ya Nandy, ati nilikuwa na date Nandy.
Hao walikosea.
Nani ama
Nandy.
Wangetuuliza.
Lakini yeye hapa tu ya
Wangetuuliza.
Nilicheka.
NN.
Si ndio? Wangetuuliza.
Nilicheka nikasema sijai kutana hata na Nandy.
Ndio maana utakani kusoma, sikiza Connect. Kwa uhondo zaidi. Tuendelee Clemo.
Nguo ya bei ghali zaidi ushainunua Arrow Bwoy ilikuwa hela ngapi?
$100. Hiyo ni 10,000 ya 10,000.
10,000. Na kuulizaje Arrow Bwoy, show ya chini ambayo ushaipiga. Show ya chini yani ukapewa pesa ya chini kabisa ilikuwa hela ngapi?
Ilikuwa asante. Asante manze, ume come through. Endelea tu hivyo hivyo na nikapewa certificate.
Oh, ilikuwa tu asante mdomo peke yake.
Asante tu kapewa certificate. Hiyo ni hivyo tu. Ilianza sana.
Twende kazi.
Ukipata nafasi sasa hizi ya kukutana na rais, utawaambia kitu gani kuhusiana na swala la locust ama nzige?
Ni wewe aeke tu hii program ingine kando kiasi.
Ipi?
BBI.
Bibi hai.
Hizi mambo zingine za BBI. A focus, unajua akifocus aite watu kadhaa, team kadhaa, ma experts kuhusu hiyo sector, inaweza tatuliwa.
Nakuulizaje Arrow Bwoy, mara ya mwisho ulipika chakula lakini kikaungua, ilikuwa ni chakula gani?
Ilikuwa tu jana, nilikuwa nakaanga maharagwe nikazuba kidogo.
Maragwe na Januari imegonga kila mtu.
Yeah. Na Januari. No, kueat healthy, yani hizo maharagwe ni muhimu sana. Msing'ang'ane tu na nyama nyama, pakula hizo maharagwe.
Hawezi jitetea naye, mimi acha itoke.
Ah,
Ah, tumalize.
Mwende ni mtu nyama nyama sana wewe.
Mimi siwezi kusema, hata kama nilikula maharagwe siwezi kusema hapa.
Arrow Bwoy. Tangu wachane na kazi ya butchery, umedate mademu wangapi so far?
Aha. Ai, kwani tena nilikuwa na
Kwanza nikiwa butcher nilikuwa na date sana.
ndio wanakuja
Makastoma nini?
Sasa hivi usanii yani
makastoma. Namkazia.
Imekukazia.
sasa hii niko focus tu na muziki.
Na mtu tu mmoja kwa maisha.
Ah, usifanye niongee topic ya bucha. Unajua bucha tu wamekaa tu unajua. Sasa hapo unapata kila aina.
Lakini msanii sasa ndio. Yaani
Hapana, inalingana wewe ni msanii gani.
offers kwa kibao, offers kwa kibao. Ah, unajua wewe mwenyewe unataka utake lakini offers zipo unajua.
Sasa ngoja.
Unajua, lakini sasa lazima wabebe kama mafans, unajua mashabiki wako ukicross.
Alafu wanakuitisha pesa saa hii. Ile time unajua. Unajua unataka bucha ovyo ovyo.
Time tunacheza kwenye karobo, kakota.
Alafu akifika pale na mastori kibao kweli. Eh, ulikuwa unataka gani? Robo. Eh, unajua kama kuna matumbo leo. Shout out kwa watu wa bucha yangu. Nimesahau jina lakini najua wako connect mbaya.
Kama ni ulikuwa unachukua kilo 1 na kuongezea kakota chini ya maji.
Si unasikia?
Alafu nakalipa baadaye.
Ama upigwe kilo na mfupa ya supu.
Yaani wana story watu wa bucha lakini.
Watu wa maana sana.
Ah, hata mimi niwapa saluti. Swali ya mwisho, oh, tuko mwisho?
Wewe malizia.
Haya, hapa barani Afrika. Celebrity gani huwezi kumaliza siku lazima muangalie?
Msearch.
Hapa Afrika. Nani huyo? I think Yemi Alade. Yemi Alade venye ana push.
Oh, kupush tu.
Ana push, si ati namwangalia ile. Venye ana yani anajibeba kikazi yani. She's a good inspiration to every African girl them.
Ah, ya. Yeah.
Ah, tabia all that inspire.
Si ndio?
Ah, ah. Hebu achana na usiingilie topic ya mwenzako kabisa. Usiingilie topic. Thank you so much everybody for coming through.
Thank you for having me, man.
Yeah.
God bless.
Ai, Kemwa.